Mi nauliza nyinyi vijana wa hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa wacha niwaeleze, hapa nyumba iko nyumba ya shilingi 3,000, iko nyumba ya room mbili iko na 4,700, na iko nyumba room tatu pamoja na jikoni pamoja na choo pamoja na bafu shilingi 6,200. Mimi nataka niwaambie kupitia hii mpango ya affordable housing tutabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, saa hizi nyumba tunayojenga kama hii ni nyumba 110,000 tayari ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya. Awamu ya pili hapa Nairobi, mahali tumetoa wananchi pale mahali kulikuwa na mafuriko hivi karibuni, tunatangaza kandarasi ya nyumba 40,000 ya social housing. Ndio hawa watu ambao walitoka kwa ile mahali ya river tuwapatie makao vile vile, kwa sababu tuliwapatia pesa ya kuhama. Tayari katika hii mpango tuko na nyumba nusu milioni ambayo iko katika kila sehemu ya Kenya, na tunataka tuendelee na hii mpango kwa sababu hivi ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Watu wa Lang'ata, mnakubali tuendelee na hii mradi? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hii mradi, nione wale wanasema tuendelee. Basi hiyo ndio mpango. Hapa niko na gavana wetu Bwana Sakaja awasalimie.
Nimepeana instructions saa hizi, contractor anakuja kutengeneza hiyo borehole ile kwa hapa Undugu Grounds. Munipatie siku 7 tu, contractor atakuwa hapa kutengeneza hiyo maji ili maji mpate sawa sawa. Haya, ya pili, mavijana mkiitiwa hii kazi yenye rais anasema, tafadhali mjitokeze kufanya hiyo kazi sawa sawa, juu kazi ni kazi. Tumekubaliana. Ya mwisho, saizi rais, watoto wetu wanapata chakula kwa shule zao. Shule zetu zote sasa zimepata dishi na county, watoto 300,000 wanapata chakula kila siku, si ni fiti? So hiyo mambo ya maji, wangapi wanataka maji? Wangapi wanataka maji? Contractor anakuja, nimeagiza Nairobi Water. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Vijana hamjambo? Munauliza borehole. Halo, munauliza maji. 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 Maji, maji tutatengeneza. Munaelewa? Tutarudi tutengeneze maji. Vijana eh! Vijana.
Sasa Rais, watu hapa Undugu wanaomba kitu moja, Hiyo borehole itengenezwe. Borehole ndio vijana wanapata maji wakileta hapa kwa site. Hiyo peke yake. Hiyo mambo ya borehole Sakaja amesema atamaliza leo. Asante.
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Passaris, mpigeni makofi jameni.
Asante sana. Tumekaribisha rais, kazi iendelee. Maji. I need water.
Asante.